Bwana Yesu apewe sifa. Sabato njema watu wa Mungu. Madhara ya kuwa mti mkavu katika amri ya Jumapili. Madhara ya kuwa mti mkavu katika amri ya Jumapili. Wote kama wasafiri kwenda mbinguni wa Adventista wa Sabato tunategemea kwamba hivi karibuni amri ya Jumapili inakwenda kutangazwa, na kuna madhara mabaya ambayo yatatokea kwa wale ambao watakuwa miti mikavu, watakuwa miti mikavu katika wakati huo wa utangazaji wa amri ya Jumapili. Kuna miti miwili ambayo yamenenwa katika Biblia. Kuna miti miwili mikuu iliyonenwa katika Biblia, ukiachana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Unaposoma katika kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 61 na lile fungu la 3, Isaya 61 fungu la 3 inasema, kuwaagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana. Kwa hiyo watu wa Mungu katika Biblia muda mwingine wanafahamika kama miti. Wanafahamika kama nini? Kama miti. Sasa kuna aina kuu mbili za miti. Kuna aina kuu mbili za nini? Za miti. Tuone aina ya kwanza ya mti. Tuone aina ya kwanza ya mti. Luka 23 fungu la 31, neno la Bwana linasema, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Yesu anasema kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Kwa katika Biblia kuna mti mbichi, pia kuna mti mkavu. Mti mkavu. Tusome na Isaya 55, 56, Isaya 56 na lile fungu, Isaya 56 fungu la 3. Neno la Bwana linasema, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake. Wala toashi asiseme, mimi ni mti mkavu. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna miti, kuna mti mkavu alafu kuna mti mbichi. Yesu alikuwa ni mti mbichi. Sifa ya mti mbichi ni sifa ambayo inazaa matunda, ina uwezo wa kufyonza virutubisho kutoka kwenye chanzo na kupeleka sehemu mbalimbali na kutengeneza maua na kutengeneza matunda. Na Yesu alikuwa ni mti mbichi kwa sababu alimtegemea nani? Alimtegemea Baba yake wa mbinguni. Alimtegemea Baba yake wa mbinguni. Mti mbichi unapowekwa katika tanuru haungui, hauteketei. Mti mbichi. Kwa hiyo mti mbichi sifa yake ni kwamba inazaa matunda, inachanua maua, inafyonza virutubisho kutoka sehemu husika. Mti mkavu ni mti ambao hauwezi kufyonza virutubisho. Hata ukiuchukua ukadumbukiza kwenye maji, haufyonzi maji. Mti mkavu hata ukiuchukua ukaudumbukiza kwenye mbolea, hautoi maua. Kwa nini? Ni mkavu. Sasa hem, tuone Yesu alikuwaje mti mbichi? Nini kilisaidia Yesu akawa mti mbichi? Yohana 14 fungu la 10 hadi 11 anasema, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi sisemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La msadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Sababu pekee iliyosababisha Yesu kuwa mti mbichi, yeye alikuwa ndani ya Baba na Baba alikuwa ndani yake. Ina maana kwamba Yesu asingekuwa ndani ya Baba na Baba asingekuwa ndani ya mwanawe, Yesu angekuwa mti mkavu. Angepita kwenye lile jaribu lakini angeshindwa. Kwa halifanikiwa kwa sababu uhusiano wake yeye na Baba ilikuwa imeunganishwa hivyo. Ndio maana Kristo alishinda. Sasa na wafuasi wa Kristo na wao wanatakiwa waweje? Tusome kwenye kitabu cha Yohana hii 15, tuanze fungu la 4. Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, wala watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Sasa Yesu anasema tuwe ndani yake naye awe ndani yetu. Tukiwa ndani yake naye akiwa ndani yetu, sisi tunakuwa tumejiungamanisha na mti halisi, Kristo Yesu. Tumejiungamanisha naye hivi. Kwa sisi tunakuwa ni mti mbichi kupitia yeye. Lakini tunapokuwa tupo separate na Kristo, tumetengana na nani? Na Kristo. Sisi huku tunakuwa mti mkavu. Lakini tunaporudi kwa Kristo na kujiungamanisha naye hivi, sisi tunakuwa mti mbichi. Kasema kwamba tukijiachia na kuwa peke yetu, watu wanachukua kwamba ili tawi hili linanyauka, na linaponyauka watu wanalichukua na kulipeleka wapi? Motoni, na kufanyaje? Na kuteketea. Maana ni kwamba inapokuja jaribu linatuteketeza. Kwa nini? Tumeachana na Kristo. Kwa kama vile Yesu Kristo alivyokuwa ndani ya Baba na Baba ndani yake, na sisi inatakiwa tuwe ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu. Hapo tunakuwa mti mbichi. Mti mbichi. Sasa tunapokuwa tupo na Kristo hivi, popote Yesu anapokuwepo na sisi tupo. Hebu tusome kwenye kitabu cha Yohana 12 fungu la 26, nasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa Yesu anasema kwamba anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Sasa Yesu yuko wapi sasa hivi? Yuko katika hekalu la mbinguni, patakatifu pa patakatifu. Kwa Yesu anasema kwamba alipo yeye na mtumishi wake atakapokuwapo. Kwa kuwa tumejishikamanisha na Yesu hivi, sisi tupo na Yesu kwenye kile chumba, sio kimwili, kwa imani, kiroho. Tunapokuwa na Yesu, Yesu yuko ndani yetu, yeye yuko na yeye, na sisi tuko ndani yake. Ili tuweze kushikamana na Kristo hivi, kuna vitu natakiwa tufanye. Ufunuo 8:3 anasema na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Kwa hiyo patakatifu pa patakatifu kuna chetezo cha dhahabu ambayo inawekwa uvumba. Ule uvumba inawakilisha maombi ya watakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tuko pamoja na Kristo hivi kwa imani katika kile chumba cha maombezi, sisi huku duniani kimwili inatakiwa watu wa maombi, tunaomba, tunategemea kutangazwa kwa amri ya Jumapili, lakini watu wengi ni miti mikavu, maombi hamna, ni maombi ya chakula. Hatuna maombi, tuko busy kutafuta ugali. Yesu anapotuombea juu mbinguni na sisi huku chini duniani inatakiwa tuwe watu wa kuomba. Sasa tuna imani kwamba tutashinda jaribu la chapa ya mnyama ikiwa hatuombi. Hakuna atakayeingia katika jaribu la atakayeshinda katika hii chapa ya mnyama ikiwa sio mtu wa maombi. Kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 514 aya 3, neno la Bwana linasema, aya 3 nasema, wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo inaweza kustahimili uchovu, kuchelewa na njaa. Imani ambayo haitaweza kuzimia katika kujaribiwa vikali. Kipindi cha majaribio kinatolewa kwa wote ili kuandaa kwa ajili ya wakati huo. Yakobo alishinda kwa sababu alivumilia na kudhamiria. Ushindi wake ni ushahidi wa nguvu ya kuomba bila kukoma. Utasoma hiyo sura hii nini, iko kipengele chote. Ushahidi wa Yakobo kushinda ilikuwa ni kuomba bila kukoma. Kwa na sisi inatakiwa tuweze kuomba. Kwa hiyo kuna madhara makubwa ya kuwa mti mkavu. Yaani wewe ni mtupu. Kunyonya unyonyi nini virutubisho kutoka kwa Yesu. Tunda utoi. Maua hamna. Kuna hatari ya kuwa mti mkavu tunapoenda katika jaribu la utangazaji wa amri ya Jumapili. Kwa kuwa umeshikamana na Yesu, unapoingizwa kwenye tanuru unaingia na Yesu. Kwa anayechomwa pale sio wewe, Kristo. Daniel aliingizwa kwenye tundu la simba. Aliyepelekwa pale alikuwa ni Daniel pamoja na nani? Na Kristo. Daniel alishinda kwa sababu alikuwa ni mti mbichi. Shadrach, Meshach, Abednego, sawa, waliingizwa kwenye tanuru la moto. Walishinda kwa sababu Yesu alikuwa nao. Sikuwa hivi na Yesu. Kwa nini walikuwa ni miti mibichi? Yesu alikuwa ndani yao na wao walikuwa ndani ya Kristo. Ndipo unaposoma katika kitabu Isaya 43 fungu la pili, neno la Bwana linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuteketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Haleluya! Kwa hiyo unapokuwa mti mbichi, ukipita kwenye mito uko na Yesu, ukipita katika moto uko na yeye, ukipita wapi huko naye. Jaribu la amri ya Jumapili itakapoletwa, miti mikavu yote itaenda kusalimu amri. Miti mibichi itasonga mbele. Unataka kuwa upande gani? Mti mbichi, mti mkavu? Mpendwa, Yesu anakusihi, anagonga mlango, anataka aingie ndani yako na wewe huwe ndani yake, ili uweze kuwa mti mbichi. Barikiwa. Karibu katika somo lijalo ambayo itazidi kutusogeza karibu na Yesu.